Tumia njia yoyote, lakini onyesha kwamba jamani, acheni, panauma, pataendelea kuuma hata mkiacha, lakini ebu acheni.
Asilimia 99 kama sikosei, wasanii wote ni wasanii wa serikali, I mean ni wasanii wa CCM. Lakini niwaambie tu nyuma, kuacha vitu viende kama vinavyoenda, tuendelee kukemea, tuachane na story ya msanii.
Nataka niwajulishe tu kwamba hapa tulipo tunapita, nchi inapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hususan watu tunaoweza tukawa tunapinga maovu. Tunapita kwenye kipindi hatari kibaya haijawahi tokea, kwa sababu kwa kadri linapofanyika tukio baya ndivyo wabaya wanaona njia ya kulizima lile tukio ama kuwatisha watu wengine wasijaribu kupinga mabaya, ni kufanya baya lingine kubwa kuliko. Kuiona hatari na hali mbaya na kuendelea na jambo lingine kwa kujifanya kana kwamba haujaiona. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kazi yake ni kushughulikia kile kinachoonekana. Ni kizuri kiasi gani unakielezea, ni kibaya kiasi gani unakielezea. Yesu katika kuhubiri kwake kote, asilimia 98, 99 au 100 kabisa mahubiri yake yalikuwa yakitokana na linaloonekana, linalotendwa na ama habari yoyote anayokuwa amesikia. Kwa maana kuna mara ilipoletewa tu habari kwamba Wayahudi fulani zimechanganywa dhabihu zao na damu zao, hapo hapo akaanza kusema hivi, mnadhani kwamba wale ni wenye dhambi sana kuliko ninyi? Halikadhalika ninyi mtakuja kufanyiwa vivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mahubiri ya Yesu yalianzia penye tukio lolote aliloliona. Tofauti sana na hiki ambacho kinatajwa sasa hivi kwamba ndiyo neno la Mungu, yaani kuliacha tukio au kumwacha mtu mwingine kabisa. Ambao mtu analia, onyesha hata kusema pole, onyesha hata kuumia, onyesha hata hisia za kwamba umeona kile kinachofanyika au alichofanyiwa. Huo ndio ubinadamu. Inawezekana kabisa wale ambao wamejipambanua kwamba wana roho mbaya, ni kamati ya roho mbaya, katika kitu hawataki kusikia, hawataki kusikia ikiwa kuna baya lolote wamefanya mtu mwingine, hasa ambaye ana damu ya kunguni kwa tafsiri yao, hawataki kabisa wasikie anaongea, anaonyesha hisia za kuumia. Lakini mimi naamini ni mwanadamu ambaye na sifa. Mungu alituruhusu tuwe wanadamu na sifa za kuwa wanadamu. Hatuna damu ya kunguni, tuna damu tu kamili ya mwanadamu, na Mungu akiona vema anaweza akatuokoa na mikono hii mibaya, akaja kuzileta nyakati ambazo waliokuwa wanalia wakacheka na waliokuwa wanacheka wakalia. Kusema haya, nataka niwajulishe tu kwamba hapa tulipo tunapita, nchi inapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hususan watu tunaoweza tukawa tunapinga maovu. Tunapita kwenye kipindi hatari kibaya haijawahi tokea, kwa sababu kwa kadri linapofanyika tukio baya ndivyo wabaya wanaona njia ya kulizima lile tukio ama kuwatisha watu wengine wasijaribu kupinga mabaya, ni kufanya baya lingine kubwa kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Hawarudishiki, hawaonyeki, hawalaumiki, hawalalamikiki. Yaani mkilalamika, mkiwalaumu, mkijaribu kuambia kwa nini msiamini binadamu wengine nao ni wako kama nyie, wako kama watoto wenu, wako kama wazazi wenu, wako kama ndugu zenu.
Yaani hapo ndo unayacharua majini yao. Hapo majini yao ndo yanacharuka, wanaanza kusikia hivi tu. Kwa hiyo hapa tulipo ni katika bonde la uvuli wa mauti, ambao utakapolalamika wale watu majini ndo yanaamka zaidi. Utakapolia majini yanaamka zaidi, yani kama wanakuwa wanakitaka. Ukilia, yes, tulitaka ulie hivi. Kamenoga akaliepo na mwingine. Wanaona kama wanaona yani wakiona mahali watu wanalia wanasema hii kamesikika vizuri kamziki aka, acha ikiwezekana tukafinye na mwingine yule naye aliyepo, tukafinye na kule naye aliyepo. Lakini katika hali yoyote nasema ni wajibu wa mwanadamu yoyote mwenye ubinadamu kupinga haya, kukemea haya, kuyakataa haya na kuwakumbusha hawa kwamba hamtaendelea kuwa katika hali hiyo na uwezo huo wakati wote ulio mbele yetu. Upo wakati ambao mbingu, ambao Mungu anaweza akageuza hiki kibao, akageuza haya mambo yasiwe haya, yasiwe hivi, tusiwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hayatageuka, tuendelee kuongea, kwa sababu najua vita vishinde kwa njia yoyote. Hata ukitia huruma wakabaki tu wakasema ila tumewaonyesha, ukatia huruma, tumia njia yoyote, lakini onyesha kwamba jamani, acheni, panauma, pataendelea kuuma hata mkiacha, lakini ebu acheni. Bwana Yesu asifiwe. Yani hata tu kishindo yote, onyesha ujinga, onyesha huruma, waambie kushinda, mmeshinda. Hakuna cha kuwafanya kushinda, mmeshinda. Kwa sababu nimekwambia kwa kadri unavyolalamika ndivyo majini yao yani raha inawaongezekea. Hawasikii kuhukumika, hawasikii ubaya wote. Mimi binafsi kwa njia yangu mimi nasema hata tukiwaonyesha kwamba mmeshinda, watu wa Mungu, mmeshinda. Nyie ni wakubwa kina blaza, nyie ni wakubwa. Haya sasa tuacheni tupumuepo, kwa sababu hususan mimi nataka mfahamu, na ndio maana hata jana nimewambia nikasema nataka dakika yoyote kasikia tangazo ambalo mpaka matumbo yakavurugika, kwa sababu kila tu inapotokea nimeongea jambo lolote la kuonya kwa namna fulani, yaani cha kwanza ni kama kuna mtu kawekwa tu mahali fulani kwamba Mbarikiwa akiongea jambo lolote la kuonya, hebu angalieni mitego yote tuliyotega pa kumnasia, tutumie upi kati ya huo, tuanze na lipi?
Kumekuwa na habari za kutekana tekana. Watu wengi sana wametekwa na polisi wanasema hawajui nani wamewateka. Polisi wanasema hawahusiki na utekaji. Tumeona juzi mzee wetu Kibao ametekwa hadharani, na mbaya zaidi kesho yake akapatikana Ununio amefariki. Hii sio kawaida na sio utamaduni wetu kwenye nchi yetu. Kuna taharuki kubwa sana, kila mtu hayuko salama kwa sababu huwezi jua kesho ni nani. Na mbaya zaidi kila mtu hajui anasema hajui anayefanya hayo matukio ni nani. Nimeona baadhi ya comments nyingi, baadhi ya raia wakiwataki wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano Kwenye matukio kama haya, kwenye hali kama hii, wanakuwa wapo kimya. Cha kwanza kabisa nadhani hakuna haja ya kujisumbua na stori ya wasanii. Tunajua kabisa utaratibu uko wazi kwamba huwezi ukaona msanii ambaye yuko upande wa serikali akapost jambo lolote linaloendelea ambalo limeleta taharuki, hata liende viral kiasi gani, huwezi kuona kama ameposti mpaka usikie asikie kiongozi wa serikali ametamka chochote kuhusu hilo tukio, au kiongozi wa CCM ametamka au kutoa kauli yoyote kuhusu hilo tukio, ndio utaona wasanii wanaposti au wanasema chochote kile. Nadhani huu ni utaratibu ambao unaeleweka kwa sababu